Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
الحمد لله، الحمد لله الذي أمرنا بطاعته ونهانا عن معصيته، وعد الصالحين بجنته ومستقر رحمته، وتواعد العصاة بدار نقمته وزوال نعمته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وأتباعه الأبرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا رحمكم الله بأن سرعة انقضاء الأيام والشهور والأعوام ظاهرة لا ينكرها عاقل ولا يجهدها إلا معاند مكابر. قال تعالى في محكم تنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu, yeye ambaye alituamrisha kumtii na akatukataza kunako kumwasi, yeye ambaye aliahidi wale waja wema watakaofuata amri zake kwa kutekeleza alichoamrisha na kuacha alichowakataza, kuwa neema zake waja hao duniani zitathibiti kwao na kesho siku ya mwisho pepo yake ndiyo itakuwa mafikio yao. Allah tujalie tuwe miongoni mwa kundi hilo, Allahumma amin. Akawaonya na kutahadharisha wale wote watakaokiuka kunako sheria yake ya kwamba neema zake kwao zitawaondokea duniani na kesho siku ya mwisho moto wa jahannama utakuwa ndiyo mafikio yao. Allah, tunakuomba tutenge mbali na kundi hilo. Nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kunako swala la ibada hana mshirika, yeye mpweke, yeye mmoja, ni muumba na vyote vilivyobaki ni viumbe. Na nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake, yeye mwalimu bora aliyowafunza maswahaba na umma mzima dini na tabia na mwenendo na tauhidi, akafikia kuondoka dunia. Uislamu kama dini umekamilika, neema zake Allah kwa Waislamu zimetimia, na Allah anatosha kuwa ni shahidi alipoturidhia Uislamu uwe ndiyo dini yetu. Ya Rabbi, tunakuomba Uislamu uliotupa bila kukuomba, twakuomba sasa Mola wetu tuthibitishe kwenye Uislamu huu mpaka hapo tutakapoondoka dunia. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja amche Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani kila mtu mwenye akili timamu anayaona jinsi siku zinakatika, wiki zinakatika, mwezi unaondoka, mwaka unakatika, na hiyo ni ishara kwa kila mwenye kujitambua na mwenye akili. Kukatika kwa siku, kukatika kwa mwaka ni ishara ya kwamba tunakurubia sote kunako kaburi, ni ishara ya kwamba tunaiaga dunia. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu ndani ya Qur'ani akisema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kamwe isitokei mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu, kwani atakuwa amepata hasara. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pindi wamoja miongoni mwetu watakapofika mwisho wa uhai wao, ya Rabbi wawafikishe wafishe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin. Ibadallah, qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili ba'da liyadhi bihi min ash-shaytani ar-rajim, alaysa Allahu bikafin 'abdahu wa yukhawifunaka min dunihi wa man yudlil Allahu fama lahu min had. وجاء في الحديث النبوي الشريف فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي به. رواه البخاري ومسلم. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala Anafanya anachokitaka, anahukumu anavyotaka, yeye ndiyo mwenye hikma ya hali ya juu. Anatuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili hali majibu anayo ndani ya Qur'ani, kitabu ambacho hakina shaka ndanimo na ni uongofu kwa kila yule mcha Mungu. Allah anatuuliza akisema, alaysa Allahu bikafin abda. Waislamu, hivi kweli sio Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo anao uwezo wa kumtoshelezea mja wake? Hivi kweli sio Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kukupa anakupa, na akikunyima hakuna anayeweza kukupa, na akikuinua hakuna anayeweza kukushusha, na akikushusha hakuna anayeweza kukuinua, na akikutukuza hakuna anayeweza kukudhalilisha, na akikudhalilisha hakuna anayeweza kukutukuza. Alaysa Allahu bikafin abda, hivi si Allah peke yake awezaye kumtoshelezea mja wake? Hii wallah, kwa Muislamu mwenye tauhid, kwa Muislamu mwenye imani, anaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio anao uwezo kutoshelezea. Sasa Allah anamuuliza mtume na kila Muislamu, wayukhawifunaka min duni, kwa nini watu tuokope maisha ya duniani? Kwa nini watu tuwaokope wengine kinyume chake Allah? Boss anamtishia mfanyakazi wake, anamwambia utakula jeuri yako. Wakati mwingine mzazi anamfukuza mtoto kwa kumwonea, anamwambia utaiona dunia chungu. Wakati mwingine mtoto anashindwa kumtii mzazi wake akidai ya kwamba riziki yangu mimi haitoki mikononi mwako. Nani ambaye anamtoshelezea mja isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na Mwenyezi Mungu anahukumu, anasema waman yudhlilillah, na yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuacha katika upotovu wake, atamuacha katika upotovu wake, katika udhalili wake, katika njia yake mbaya, Allah akakuzira akakutupilia Allah. Allah anasema fama lahu min had, hakuna yoyote katika viumbe anayeweza kukuongoza, hakuna yoyote katika viumbe anayeweza kukuokoa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi al-Qudusi ambayo haina shaka amepokea Imamu al-Bukhari katika kitabu chake hadithi ya 7405 na Imamu Muslim katika kitabu chake hadithi ya 2675. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hadithi al-Qudusi anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi Mola wenu mtanikuta kule ambako anakonijalia, anakonidhania mja wangu. Allah anasema kule utakapomzania ndipo utamkuta. Ukimzania Mola wako vizuri utafanikisha. Unapoiomba dua ukawa na yakini kwamba Mungu ataipokea, ataipokea. Unapofanya kazi kama sababu ukawa na yakini kuwa Allah atabariki, nitatoboa, utatoboa. Na unapotumika ukasema mimi ni fungu la kukosa, hata nitumike siwezi kupata, utakosa. Unapomdhania Mola wako vizuri utamkuta kule ulikomzania vizuri, na ukikata tamaa mapema ukamzania vibaya hautofanikisha. Ahsinu dhanna birabbikum ya ibadallah, mzanieni Mola wenu vizuri waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakatuhusia masalafu saleh kuanzia maswahaba na waja wema waliokuja kabla yetu, wakatufunza wakasema, ij'alil humuma hamman wahida yakfika alhumuma kullahu, jitahidi katika maisha yako ya kila siku, wasiwasi unazozipata, stress unazozipata, malengo unayoyakusudia. Kila mwanadamu ana malengo yake, yawe mazuri au mabaya, lakini kila binadamu ana malengo yake. Unafanya unachofanya, una malengo unakusudia. Jalia malengo yako, jalia wasiwasi yako, lengo lako na kusudio lako, shabaha yako ilenge sehemu moja. Naposema sehemu moja, ilenga hiyo itakutoshelezea malengo mengine yote yaliyobakia. Nikimaanisha fanya unayofanya ukitaraji kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya unayofanya ukitaraji kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Usichokeshe akili yako na mwili wako kutaka kuwaridhisha binadamu. Tafuta radhi za Allah, akikuridhia yeye, hata kama binadamu akikuacha utakuwa umefanikisha duniani na akhera. Ukienda kinyume ukaridhiwa na binadamu, Allah akakuchukia akakuacha, utakosa dunia na akhera. Ihmal alwajhi alwahid, fanya kazi zako kwa nia na lengo limoja, Allah atakutoshelezea mengine. Waji qalbaka ila maliki almuluk, Yote unayoyatenda, yawe yale ya kimaadili, yawe yale ya kawaida, yawe yale tunaita ibada, yote yatende, ulee nafsi yako ukielekeza kwa mfalme wa wafalme, ila jabbari samawati wal ard, yule ambaye anamiliki mbingu saba na ardhi saba na viliomo na hashindwi na chochote. Watawakkal alayhi, na mtegemehe huyo ukweli wa kumtegemea. Wathiq bihi, na muamini ukweli wa kumwamini, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo muweza. Faman tawakkal alayhi kafa. Na kila siku kuanzia hapo Allah aliumba dunia mpaka siku atarithi dunia yake na viliomo. Faman tawakkal alayhi kafa, yoyote ambaye atamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala atamtoshelezea. Waman itasama bihi najah, na yoyote ambaye atakapokuwa anapigwa vita, atakapokuwa anahudumiwa na wenzake, wanamtakia mabaya, wanamtega katika njia zake, akashegamisha nguvu zake, maombi yake, mategemeo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huku akizifanya sababu, lakini akajishegamisha kwa Allah, huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamuokoa. Waman fawwadha ilayhi amrahu hada, na yule ambaye atachukua mambo yake yote akamkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala, akamwomba Allah ndiyo awe dereva wake wa kumuongoza, Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza na utafika kunako malengo. Ndugu zangu Waislamu, kadiri ya imani yako na kadiri ya dhana yako nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo unafanikisha duniani na akhera. Na alivyotuumba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tuko tabaka tofauti. Miongoni mwetu kuna wacha Mungu, na miongoni mwetu kuna wale wakati kwa kati, na miongoni mwetu kuna wale wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika wacha Mungu hakuna ambaye anawashinda ucha Mungu manabii na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana kwenye swala hilo la kumtegemea Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea, utawakuta mitume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wamepiga mfano ambao wakati mwingine ukitumia akili yako pengine usilielewi, isipokuwa kama Allah atakuwa amekujaza iman katika kifua chako. Mmoja miongoni mwa hao, tutazame mitume watatu peke yao katika wengi ambao walimzania Mola wao vizuri wakati wa mitihani, wakati wa matatizo, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa taufiki wakafika kunako malengo. Nabiyullah Yaqub alayhi salatu wassalam, kisa maarufu hasa kwa wale wenye kusoma Qur'an, alipopatwa na mtihani wa kuwapoteza wanaye watatu katika kundi la watoto wake, akiwemo Yusuf alayhi salatu wassalam, akiwemo na mdogo wake Binyamin na kaka yake mkubwa aliyokataa kurejea baada ya kuwa pia na Binyamin amezuiliwa kule Masri. Akamwambia ndugu zake, mimi nasikia aibu kurejea kwa baba, nendeni wenyewe. Wakabaki wako watatu, wale wakawa wamerejea kule. Walipofika mzee bado ana kilio cha kumpoteza Yusuf alayhi salatu wassalam, kikaongezeka pia kwa kusikia na Binyamin amebaki na yule pia ambaye ni kaka mkubwa amebaki, lakini hakukata tamaa kunako rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto zake wanalia, wanasema baba, sasa utaangamia. Lakini matokeo mzee kama nabii kwa ucha Mungu na kwa kumdhania Mola wake, ukweli wa kumdhania, aliwaambia kama gisi Mwenyezi Mungu ananukulu hayo ndani ya Qur'ani, akawaambia wanaye, ya baniya, enyi wanangu, idhhabu fatahassasu min Yusuf, rejeeni kule Masri Afrika, mkatafute habari za kujua Yusuf yuko wapi. Fatahassasu min Yusuf akhi, Yusuf na ndugu yake wako wapi. Wala taiasu min rauhillah, na wakati mtakuwa mnafuatilia hizo habari ili muweze kuwapata, msikati tamaha kunako rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. La taiasu min rauhillah. Kwa nini? Akasema innahu la yaiasu min rauhillah illa alqaumul kafirun, kwani kawaida kimaadili hakati tamaha kunako rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wale ambao ni makafiri. Lakini Muislamu ambaye anasali vitano hamalizi sala yake ya faradhi na ya sunna isipokuwa kuna kipengele anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndio ninakuabudu na wewe peke yako ndiyo naye kutegemea. Ili neno liweke katika itikadi na katika shughuli zako, isitokei hata mara moja ukakata tamaa. Natambua vyema kadiri giza linapokuwa limekithiri usiku, Ni ishara ya kwamba alfajiri inakurubia kuchomoza, nikimaanisha kwamba kadiri mitihani na matatizo yanazidi kuwa makubwa kwako, ni ishara ya kwamba faraja iko karibu kufika. Ameahidi Allah aliposema innamal usri yusra, kila kwenye uzito kuna wepesi. Na vile vile ukimtizama Nabiyullahi Musa Kalimullah, huyu ambaye Allah aliongea naye pia moja kwa moja. Musa alayhi salatu wassalam ni miongoni mwa manabii watano ambao walipata mitihani mikubwa sana, hasa kunako kaumu yao. Nyote mnakumbuka Musa, Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma na ujumbe mmoja aende akawatoe wana wa Israeli katika nchi ya Masri, pale ambapo yule mwanadamu ambaye hakuna binadamu alishafanya madhambi zaidi yake toka dunia kuumbwa, Firaun lanatullah alayhi, amewageuza kama watumwa. Allah anamtuma Musa, nenda kawatoe wana wa Israeli Masri, wapeleke kwenye ardhi takatifu kwenu niliko kuandalieni. Musa akaenda akaitekeleza kazi yake ipasavyo kama alivyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa yeye na ndugu yake Harun, na wote wawili wakiwa ni manabii. Walipofika pale, yaliyotokea pale ni marefu, sio nafasi yake hapa. Baada ya mitihani mingi iliyotokea na vitisho vya wale ambao ni wachawi wa Firauni na mengine, lakini Musa akafanikisha kutoka na kundi lile la ndugu zake wana wa Israeli, akiwapeleka kule Allah aliyomwelekeza. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu anapanga anachokipanga kwa hikma anayoijua, wakajikuta njia wanayoelekea ambayo wanaelekea kule ambako Allah alikusudia, wamekwenda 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 mpaka wamefika pembezoni ya bahari, Baharul Ahmar, bahari nyekundu. Walipofika pale, mbele yao kuna bahari, nyuma wanasikia sauti za farasi, vumbi inaruka juu. Firaun na Hamana kama naibu wake na jeshi lake kubwa linakuja kwa nia ya malengo ya kuwaangamiza. Ukitumia akili ya binadamu hakuna njia ya kuweza kuokoka. Mbele kuna maji, na maji sio mlima, huwezi ukaingia, wala hakuna mtumbwi, na nyuma jeshi linakuja lina silaha. Akili ya binadamu unajua hapa mimi ninaangamia. Wakabadilika, wakaanza kumlaumu Musa alayhi salatu wassalam, kama alivyonukulu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani. Wakapiga ukelele watu wa Musa, wakasema inna la mudrakun, Musa umetufanyia nini? Sasa tunaangamia, Firauni atatufikia, Firauni atatumaliza. Kwa nini usingetuacha kule? Kama ni adhabu tukaipata ile alikuwa anatupa, hapa tunakufa. Musa umefanya nini? Lakini kama nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala anamzania Mola wake vizuri, pamoja na kuwa Musa alayhi salatu wasalam bado hajapata wahi, kama baharini patakuwa njia, lakini anamzania Mola wake vizuri. Qal, akawajibia akasema, kalla, kamwe hatuwezi kukamatwa. Inna ya rabbi sayahdin, niko pamoja na Allah Rabbi, Mola wangu mlezi. Sayahdini, atanielekeza wapi nitapita. Baadhi yao wanasema huyu mjinga, wapi tutapita mbele ya bahari na jeshi linafika. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kukunusuru, Allah akitaka kukunusuru, hata yale mnaita vizingiti, obstacle, Allah huwa anajalia, inakuwa ni faraja na ni njia unapita. Mwenyezi Mungu hashindwi na chochote. Tumdhanie Mola wetu ukweli wa kumdhania, tumtegemee Mola wetu ukweli wa kumtegemea. Musa alipojibu haya, Mungu akaona imani ya Musa ni kubwa na Mungu ameahidi lazima waende. Allah akatoa amri akimwambia Musa, piga fimbo yako kwenye bahari. Anasema al-Imam Ibn Kathir kwenye tafsiri yake, Jibrilu alayhi salatu wassalam alipokuja na wahi kumwambia Musa piga kwenye bahari, ndugu yake Harun akaharakia, kwa kuwa na yeye alikuwa na fimbo, akapiga fimbo yake kwenye bahari, bahari ikabaki kama ilivyokuwa. Jibrilu akamwambia hapana, huyo Musa, amri ni kwako wewe, piga fimbo yako. Musa akapiga fimbo yake. Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake akiamua kitu ni kun fayakun, akaitoa amri, bahari zikatoka barabara 12, sio barabara moja, barabara 12, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ni kabila 12 na kila kabila haipatani na nyingine, na Mungu anataka kuwaokoa kwa Firaun Jabbar.
Akiacha njia moja, kuna wengine watazira kupita kwa kuwa wengine wametangulia, wataangamia. Wakajikuta kila kabila inapita kwenye njia yake. Alafu baada ya masafa fulani kule ndani ya bahari, kama alivyosema Imam Ibn Kathir kwenye tafsiri yake, Allah akaacha uwazi kama vile grillage yenye madirisha, wenye wanapita huku wakifika eneo lile wanatizama, wanaona na wenzao wanapita kule, ili ndani ya nafsi yao wavuke wakiwa na utulivu kwamba na wenzao ng'ambo ya pili hawakuangamia. Huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea Allah atakuvusha. Allah akawavusha hawa na akamwangamiza Firauna, Hamana na jeshi lake ndani ya bahari. Sio nafasi ya kisa chake. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anahama na uacha mji wake anaopenda wa Makkah al-Mukarrama kwa amri ya Allah, baada ya kuambia maswahaba na wao wahamie Madina. Mtume akatoka na Abubakari akazifanya sababu, mtume akaenda pangoni akafichama siku tatu ndani ya pango. Wako pangoni, Makureshi wanatoa ofa, atakayeleta Muhammad na Abubakari wako hai au vichwa vyao wameshawaua, atalipwa thamani ya ngamia 100. Kila kijana anazitaka, kama gisi binadamu wote tunapenda mali, na amesema Allah, watuhibbuna almala hubban jamma. Wanakuja pale kwa sababu tunapenda mali sana, wanafika kwenye pango, wanaongea, mtume kwa ndani ya pango na Abubakari wanawasikia masauti, Abubakari anatetemeka. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi abi wa umi hatetemeki, ametulia kwa sababu anamzania Mola wake vizuri, kwa kuwa Allah amemwamrisha amie Madina, ana imani, anajua Allah atamfikisha Madina. Wale wamekaa pale wakazozana wenyewe kwamba hawa watu hawezi kuwa hapa kwa sababu hakuna athari hata moja. Wakarejea, wakawa wamerejea nyuma. Waliporejea, Abubakari kama binadamu pamoja na imani yake kutushinda, anapumua, kisha anamwambia ya Rasulullah, anamwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, lau anna ahadahum nadhara min tahti qadamaihi la absarana, laiti mmoja wao wa hawa majambazi wametoka hapa, kama angetuchungulia upeo wa miguu yake akainama chini angetuona. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anamjibia Abu Bakr, anambia ya Aba Bakr, ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma la tahzan inna Allaha ma'ana. Abu Bakr, zana zako ziko wapi? Tuko wawili hapa pangoni, lakini Allah ni watatu wetu. Usihuzunike, usiogope, inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Tulia, atatufikisha huko tunakofika. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka yeye na Abu Bakri, wakawa wamejielekeza Madina na wakafika Madina. Na kuhusia ndugu yangu, bila kuisahau nafsi yangu, ametuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wametuhusia waja wema. Zingatia haya manne, uyafanye yawe ndiyo msingi wa maisha yako, labda ukafanikisha kwenye dunia yako hii kabla ya akhira. La kwanza, wa'lamu anna ma asabak lam yakun liyukhtiak wama akhtaak lam yakun liyusibak. Tambua jema, unapofanya jambo, unataka malengo, unajikita kwenye sababu, lakini ukaguswa na lile linalokuumiza. Umetaka uweze kuvuka ureisi, lakini ukafeli. Umefanya biashara unataka faida, lakini ukahomba. Umetaka uende hapa, lakini ukashindwa. Tambua likikugusa hilo ambalo linakuhuzunisha, basi kamwe lisinge kukosa, kwa kuwa amepanga Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukipata unachokuwa umekipata, umezifanya sababu, fanya biashara yako, malengo yako utoboe, upate, ukapata, hata kama kwenye njia palikuwa miba, palikuwa watu wanakutega, wanakufanyia shirki, wanakuchongea utambi, lakini ukakipata. Allah ameandika, akiwa ameandika utakipata. Amini hayo. Na la pili, wama bihi min ni'matin famin Allah. Allah ametugawia riziki kadiri alivyomgawia kila mmoja. Ukajiona unacho chochote katika pato, iwe ni pato, iwe ni afya njema, iwe ni mwili mzuri, iwe ni watoto, iwe ni mashamba, iwe ni cheo, famin Allah, amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Liannaka dhaifun, wewe ni dhaifu, wewe ni dhaifu, huwezi kujipa hicho. Allah amekuchagua katika wengi akakupa. Kinachofuata ni nini? La tatakabbar, usiwi na kibri, kwa sababu Allah aliyokupa na uwezo wa kunyang'anya akampa mwingine.
Na hata akikuinua usijivuni sana, bali jishushe ili Allah azidi kukuinua, kwa sababu ana uwezo yeye aliyokuinua kukushusha. Jiweke pale alipokuweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uridhike na kile alichokuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha uamini, wathik anna ma asabaka min musibatin fahiya dafi'atun lima a'zamu minha. Akatuhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, unapopatwa na msiba wowote, unapopatwa na tatizo lolote, tambua vyema kwamba hilo lililokupata ni kinga ya kubwa zaidi ya hilo lingekupata. Kwa hiyo likikupata, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni waja wa Allah na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. La nne, wadhkur anna laka rabban, kaa ukikumbuka ya kwamba uko na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mlezi wako. Alikulea uko ndani ya tumbo la mama yako, haujui chochote, akakulinda, akakupa riziki, akakuumba alivyokuumba, na baada ya kuzaliwa uko mchanga, uko mdogo, hujui chochote, akaileta riziki kwenye maziwa ya mama yako na akakulinda usiku hata mama yako amelala, lakini Allah akakulinda. Elewa kwamba uko naye. Kama aliweza kukulinda uko chekechea, si lolote si chochote, hatoshindwa kukulinda uko baba mzima, mama mzima ambaye unamsujudia vitano na kila siku unasema wa iyyaka nasta'in, na wewe ndio ninakutegemea. Amini hilo. Ukiamini hilo, uamini katika sifa zake Allah ni nyingi, 99 na zaidi, lakini amini sifa zake nne zilizobaki zitakusaidia. Uamini kwamba Mola wako huyo fa innahu samia, kwamba yeye ni msikivu. Kwa hiyo unapomuomba amini ya kwamba anakusikia na Allah anakujibu sawa na kile ambacho anaona kinaendana na wewe. Mwenyezi Mungu anatujua zaidi ya gisi tunajijua. Unaweza kupenda jambo kumbe ni shari kwako, na unaweza ukachukizwa na jambo kumbe ni kheri kwako. Ukijiuliza kwa nini hivi, kwa nini hivi, majibu amejibu Allah, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Nyinyi hamjui, lakini Allah ndiyo mjuzi. Kuna watu Allah amewaumba na anawajua, kama asingewapa uwezo hata mdogo, pengine wasingemwabudu. Allah akawapenda akawapa uwezo juu wa muabudu. Na kuna wengine miongoni mwetu Allah amewaumba akawajua kwamba akiwapa uwezo hata mdogo watavuka mipaka, watakuwa na kibri na dharau, na pengine hawatamwabudu. Allah akawanyima duniani kwa kuwa amewapenda, akawapa hali ya kawaida mafakiri, ili kesho waende wakaingia katika pepo yake. Kwa hiyo usimdharau yoyote kwa kuwa unamshinda, yawezekana akawa na thamani mbele ya Allah kuliko wewe. Na usijivuni kwa sababu unajiona kwamba wewe ni bora. Kuwa umetoboa duniani si ishara ya kwamba Mungu amekupenda zaidi. Allah anamjua mcha Mungu kati yetu ni nani. Na vile vile ukumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma. Allah anatuhurumia zaidi ya gisi wazazi wetu wanatuhurumia. Na ukumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Unapohitaji msaada kwake, likumbuke hilo, Allah atakusaidia. Na la mwisho kabisa, ukumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hakimun khabir, ana hikma ya hali ya juu na ana habari tosha ya yote mnayoyatenda na yale ambayo mnazamiria kuyatenda, kama mkiyatenda namna gani mtayatenda. Allah habari zote hizo anazo. Kikubwa ni nini? Mzanieni Mola wenu vizuri na muwe na nia njema katika yote mnayoyatenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa yule mwenye kutenda wema. Tumtake Allah msamaha, yeye ndiyo mwenye haki ya kusamehe viumbe wake. Yawezekana ikawa ni wakati ule ambao Mwenyezi Mungu anatoa msamaha wake kwa waja. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala almabu'uthi rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa rehema zake alituchagua sisi wachache katika wengi aliowajaliwa kuishi eneo hili la maziwa makuu, akatutunuku neema hii ya Uislamu. Laiti ya kwamba Allah asingetuongoza katika dini hii, tungekuwa wenye kuipata hasara kama wengi ambao wanapatikanika eneo hili. Sala na amani kutoka kwake zimuendee nabii wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana hadithi na sahaba kiramu watakasifu na wote miongoni mwa wale watakaofuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Allah tujalie na sisi tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu, ninakusieni kwa mara nyingine bila kuisahau nafsi yangu, usia alituhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih, La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna birabbih. Mtume anasema isitokei hata mara moja mmoja wenu akafishwa isipokuwa anamzania Mola wake vizuri. Hata ukiwa msakaratul mauti, hata ukiwa uko kwenye hali ambayo unaona hapa la mafara, sina pa kukimbia, hapa ninakufa, mzanie Mola wako vizuri kwamba ninakufa, naenda kukutana na Mola ambaye ni mwingi wa huruma, atanisamehe na ataniingiza peponi. Mzanie kila siku Mola wako vizuri, isitokee ukafishwa isipokuwa unamzania Mola wako vizuri. Katuhusia hivyo Mtume wetu Muhammad sallam, na mimi ninakuhusieni kama ndugu yenu bila kuisahau nafsi yangu. Isitokee hata mara moja ukakata tamaa pindi uko naomba dua. Unapoomba dua, omba dua ukiwa na yakini kwa Mola wako kama ataipokea na atakujibia. Kasema Mtume, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu mkiwa na yakini kuwa atakujibuni. Mdhanie Mola wako hivyo. Unapoamka usiku baada ya sala, wakati wote unaomba dua, omba ukiwa na yakini. Yakini ni zaidi ya imani kwamba Allah atalijibu. Na ni vizuri unapokuwa unamsifu unamwambia wewe ndio Mola wangu, hakuna mwingine apasaye kuabudiwa isipokuwa wewe, na wewe ulisema tukuombe utatujibu. Mola wangu nipe, kwa sababu ukininyima hakuna mwingine wa kunipa. Na Mtume alisema tukuombe tukiwa na yakini, na yakini Mola wangu utanipa na Allah atakupa. Tembelea hilo. Na la pili, kwa wale ambao wamezama kwenye dimbwi la mazambi, bali insanu ala nafsihi basir, kila mwanadamu anajijua. Kama umo miongoni mwa hao, usikati tamaa kunako huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unahitaji msamaha wake Mwenyezi Mungu, tubu taubatan nasuha, tubia tauba ya ukweli, umwahidi Mola wako kama utarejea kwenye uchafu, atakusamehe kama jinsi alimsamehe yule bwana aliyeua watu 99 kwa sababu alimzania Mola wake vizuri na akawa ameitafuta tauba na akaipata tauba. Na la mwisho kabisa, indal bala, tunaishi duniani hatupendwi na watu wote. Wako miongoni mwa wale hawakupendi, wako miongoni mwa wale ambao wanakutakia mabaya, ukipatwa na libaya wanafurahi, ukifanikisha wanachukia. Wapo miongoni mwa binadamu, bila shaka wapo, na Allah ndiyo anawajua. Ukiguswa na lolote miongoni mwa mabalaa, iwe ni biashara yako imepotea, umefisha, ni maradhi, umefukuzwa, umefungwa kama ulivyofungwa hata manabii, ukiguswa na lolote usikati tamaa kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Nabiyullah Ayub alayhi salatu wassalam aliugua miaka mingi, lakini hakukata tamaa. Hata Zakaria alikaa miaka mingi hajampata mtoto, lakini hakukata tamaa na Allah alimpa mtoto. Hata Ibrahim alayhi salatu wassalam hakukata tamaa na Allah alimpa. Hata maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallama, kila walipokuwa wakipambana kwenye vita wakukata tamaa na Allah aliwajalia, walitoboa mpaka wakafikia kufa. Allah mwenyewe ametangaza akisema radhiyallahu anhum wa radhu anhu, Allah aliwaridhia na wao wakamridhia. Ukiguswa na balaa, mzanie Mola wako vizuri na umwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas na kwa yakini, na jitahidi sana udumu ukitekeleza yale anamridhisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu hujui ni kiasi gani umebakiza ili uondoke dunia. Na kifo kikija, bila shaka kitakudiriki, kitanidiriki katika moja miongoni mwa hali mbili. Ima kikukute huko katika hali ya kumtii Mwenyezi Mungu, unakuwa umemaliza vizuri, au kikukute katika hali ambayo umezamilia kunako maasi, unakuwa umemaliza vibaya. Kumbuka kauli ya Mtume alisema, man dama ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha ilayhi. Utakachodumu sana kwenye uhai wako unatekeleza, ndicho utafia yeye. Ukidumu sana uko mchawi, utakufa uko mchawi. Ukidumu sana uko mzinifu, sababu ya kifo chako itakuwa ni maradhi ya zina. Ukidumu sana uko mwizi, usioni ajabu kakamata umeenda kuiba ukauawa. Na ukidumu sana unasali, ukidumu sana unafunga saumu, kifo kinaweza kudiriki uko na saumu, au uko ndani ya sala, au uko naenda msikitini, au unatoka msikitini, na kile utakachofia utafufuliwa siku ya Kiyama ukiwa na ishara hiyo. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala sote atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman imtithalan li amri Allah wa hubban bi rasulihi. Naqulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.